Shughuli zetu sisi tulianza mwaka 2003 na shughuli zetu zilifunguliwa rasmi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati ule Mheshimiwa George Mkuchika, na tumekuwepo hapa kwa muda wa sasa wa takriban miaka karibu 19 hivi. Na makao haya kama nilivyosema ni ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wote wa kike na wa kiume, na tunao uwezo wa kusaidia katika makao haya watoto 12 wa kike na 34 wa kiume. Na tumekuwa na shughuli hizi toka hapo tulipoanza, tunayo mafanikio makubwa sana, kwa sababu hata mkuu wa makao haya sasa hivi ambaye tumempa makao haya ni mtoto aliyelelewa na makao haya pia.
Leo nimeleta zawadi hii kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Husein Bashe ili kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan za kuwasaidia watoto wenye uhitaji maalum ikiwa pamoja na Bethania Homes. Kwa leo nawapatia zawadi hii ya mchele na wenye thamani na mbuzi jumla 300,000, thamani ya 300,000. Pokeeni sana kwa moyo wa shukrani. Juhudi za serikali tutaendelea kusaidia vituo hivi ambavyo vina jukumu kubwa la kuchukua watoto wetu wa mitaani na kuwalea. Na kama unavyotoa taarifa yako ulivyotoa, tuna kijana ambaye ni matunda ya kituo hiki ambaye sasa amekuwa mkuu wa kituo hiki baada ya kulelewa kwa tabia nzuri, amesomeshwa na sasa ameonekana kuwa matunda bora kwa ajili ya kulea watoto wengine. Kwa hiyo amekuwa ni zao la kituo hiki, naamini kwamba kwa kupitia yeye pia wengine wataendelea kujifunza, wataendelea pia kuwa na moyo wa upendo kuwahudumia watoto wengine yatima wasiojiweza wenye mazingira hatarishi, ambao kituo hiki imebarikiwa kuwapokea watoto mbalimbali katika maeneo yetu ya Sumbawanga.
Jina naitwa Mikaeli Constantino, ni mkuu wa makao ya Bethania Children Village. Kwa niaba ya Bethania Future and Hope tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja kutuona hapa na salamu zetu pia atupelekee kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye kwa niaba ameweza kutukumbuka sisi watu wenye tuko kwenye mahitaji maalum. Kwa binafsi tunashukuru sana kwa kweli, msaada huu ni mkubwa sana kwetu, ni mkubwa sana. Tuna mahitaji mengi sana ikiwemo na chakula kama hivi, lakini pia tuna mahitaji mengine kama ili kukizi nishati, kukizi makisio ya bajeti yetu, tunahitaji misaada mingi sana ikiwemo kama chakula pamoja na biogas kwa ajili ya kufanya nakisi ya bajeti yetu. Na tuna mahitaji haya kwa nini? Kwa sababu Future and Hope kama alivyotangulia mratibu wetu ni asasi inayodhaminiwa na wahisani tu mbalimbali ambao wameungana kwa pamoja, sio shirika, ni watu tu binafsi kama mimi na wewe na mtu yeyote, ambao kwa upendo wao wanatupatia 70% tu ya mahitaji yetu yote, na 30% ya mahitaji yetu yote tunatakiwa tuipate kwenye jamii inayotuzunguka.